Online TV.
Taarifa kutoka Arusha zinaeleza Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amelazwa hospitali ya Taifa Muhimbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Taarifa kutoka kwa familia ya Lowassa zinasema kuwa kiongozi huyo amelazwa katika hospitali hiyo kwa karibu wiki nzima baada ya kufanyiwa upasuaji. Akizungumza leo Ijumaa na gazeti la Mwananchi, mbunge wa jimbo la Monduli Frederick Lowassa ambaye ni mtoto wa Lowassa amesema baba yake amelazwa katika hospitali hiyo akipatiwa matibabu ya tumbo. Baba alilazwa kama siku 5 zilizopita, wala haina siri. Alifanyiwa upasuaji wa tumbo, lakini bahati mbaya ikaleta complication, hitilafu. Alifanyiwa hapo hapo Muhimbili, amesema Frederick. Amesema wanaomba Watanzania kuendelea kumwombea ili afya yake iendelee kuimarika. Na tunashukuru sana kwa maombi ya Watanzania na tuna imani ataruhusiwa kurejea nyumbani, amesema mtoto huyo wa Lowassa.
Gilly Bonny Online TV.